Karibu ndugu mtazamaji katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya. Na kwa siku ya leo tunataka tuangalie umuhimu wa rangi katika vyakula mbalimbali ambavyo tumekuwa tukivitumia kila siku. Kumbe katika vyakula tunavyovitumia kila siku kuna baadhi ya vyakula vina rangi. Mfano kwenye jamii za matunda, unakuta labda jamii za hepo, unakuta jamii za tikiti maji, unakuta jamii za mboga za majani. Kumbe nazo zinaweza kuwa zile rangi ambazo tunazipata kwenye hivyo vyakula vinaweza kuwa ni tiba kubwa sana katika afya zetu. Kwa hivyo ni vizuri tukaangalia aina za rangi katika vyakula na umuhimu wake kitiba. Na tunasema kwamba rangi ya vyakula hutegemeana na kitu kilichotumika kutengenezea hicho chakula. Unaona? Kwa hivyo kwa mantiki hiyo tunaweza tukapata aina kuu mbili za rangi ambazo zinapatikana kwenye vyakula. Hivyo kuna rangi ambazo tunaita ni artificial coloring. Yaani ni zile rangi ambazo zinawekwa kwenye vyakula ambavyo sio vya asili, ambavyo vimetokana labda na kemikali fulani fulani viwandani. Mfano mzuri ni jamii za vinywaji vyenye sukari ambao tunaweza tukakuta rangi aina tofauti tofauti. Na zile rangi kumbe sio rangi za asili, ni rangi ambazo zinatokana na kemikali mbalimbali ambazo zimechanganywa kutoka huko viwandani. Hivyo basi vinaweza kuwa ni shida au vinaweza ikaleta magonjwa katika mwili wa binadamu, na ndio maana tunakataza vinywaji vya sukari au vyakula fulani fulani ambavyo vimetengenezwa na rangi mbalimbali, unaona, ambavyo vimetoka.
Lakini pia
Pia kuna aina nyingine ya rangi ambayo tunavipata kwenye vyakula. Hii tunaita ni natural colors. Hizi natural colors ni zile rangi za asili ambazo tunazipata kwenye jamii za matunda, mboga za majani, unaona, na vitu vingine. Kwa hivyo tunasema hizi rangi ni rangi ambazo Mungu mwenyewe ndiye aliziweka. Ni rangi ambazo ni vitu ambavyo vinajitengeneza vyenyewe ambavyo Mungu tayari alishaviweka. Vinakuwa ni faida kubwa sana na vinaweza kuwa ni dawa kubwa sana katika miili yetu. Hivyo tunapokula hepo mfano, au tunapokula labda tikiti maji ambayo ina rangi ya uwekundu, ni kitu gani ambacho napata pale? Je, ile rangi ina faida gani kwangu? Je, ile rangi tunaweza tukaiteje? Mfano tunapokula mboga za majani zenye ukijani, tunapata kitu gani katika zile mboga? Je, ile rangi inaweza kuwa ni faida kubwa katika miili yetu? Je, ile rangi ina kitu gani au ina kinilishe gani au ina phytochemicals aina ipi ambayo inaweza kutusaidia? Kwanza kabisa tuanze na vyakula vyenye rangi ya kijani, yani green. Vyakula hivi tunavipata sehemu mbalimbali, mfano kwenye mboga za majani ni kwa kiasi kikubwa sana tunaweza tukapata hizi rangi. Lakini rangi hii ya ukijani inatokana na ni matokeo ya kuwepo chanikiwiti kinachoitwa chlorophyll, ambao mara nyingi hutokana na mwanga wa jua. Kwa hivyo chlorophyll au chanikiwiti ni matokeo ya mwanga wa jua au ni matokeo ya mmea kudaka mwanga wa jua, na hivyo hututengenezea chakula ambacho inaweza kuwa ni kitu kikubwa sana kwa afya ya binadamu. Kwa hivyo siku zote tunapokula mboga za majani zenye ukijani, basi tunapata chlorophyll ambayo inaenda kuwa kama antioxidants au kiua sumu katika mwili wa binadamu siku zote tunapotumia mboga za majani. Na baada ya mimea kudaka mwanga wa jua hutengeneza aina ya glucose, yani sukari, ambao baadaye hubadilika na kuwa starch pamoja na virutubisho vingine. Hivyo basi ni vizuri sana tukawa makini katika upishi. Mboga hizi za majani zisipikwe muda mrefu sana, kwa sababu kadiri zinavyopikwa muda mrefu basi hupoteza uchanikiwiti na vile virutubisho hupotea kwa kiasi kikubwa sana, na hivyo tunabaki bila chochote. Mfano mboga hizi za majani ambazo zinaweza zikatupatia chlorophyll kwa kiasi kikubwa au chanikiwiti ni pamoja na mboga kama lettuce, pears, mboga kama cabbage, spinach. Chanikiwiti au chlorophyll ni antioxidant au kiwasumu ambao ni nzuri sana kwa kusafisha damu, lakini pia ni anti-cancer, yani inaenda kinyume na saratani. Na kundi la pili ni jamii za vyakula vyenye rangi nyekundu, tunaita red color. Mara nyingi wekundu huu hutokana na kitu kinachoitwa lycopene, yani carotenoid ambao ni sawa na carotene ambao hupatikana katika carrot. Kwa hivyo kwenye carrot tunapata kitu kinachoitwa carotenoids ambao mara nyingi inapoingia katika mwili wa binadamu hubadilika na kuwa vitamini A. Kwa hiyo inakuwa ni chakula kizuri sana kwenye seli za macho, tunaita eye cells, na huboresha afya ya ngozi na kuondoa kitu kinachoitwa dermatitis, yani mwasho kwenye ngozi, na huondoa wrinkles kwenye ngozi pamoja na matatizo kwenye macho, na hii hutusaidia macho kuona vizuri kabisa na ngozi kunawiri.
Tunasema vizuri kabisa.
Kwamba lycopene ni antioxidant ambayo ina nguvu sana kitiba, tunaita powerful antioxidants, na ina uwezo wa kupambana na magonjwa takriban zaidi ya 54. Kwanza kabisa, lycopene husaidia kuondoa free radicals ambazo hudumaza DNA katika cells. Lakini pili, husaidia kupambana na magonjwa ya tezi dume, yani prostate glands. Vyakula ambavyo tunaweza tukapata lycopene kwa kiasi kikubwa ni pamoja na pilipili hoho, tikiti maji. Lakini pia tunaweza tukapata lycopene kutoka kwenye nyanya, tunaweza tukapata lycopene kutoka kwenye carrot, lakini pia tunaweza tukapata lycopene kutoka kwenye jamii za hata makomamanga, tunaweza tukapata lycopene. Kwa hivyo inakuwa kama antioxidant katika mwili wa binadamu.
Na kundi la tatu ni kundi la vyakula vyenye rangi ya orange. Mara nyingi rangi hii hutokana na kitu kinachoitwa carotenes, yani antioxidant pamoja na carcinogenic, ambao tunasema kwamba ina uwezo mkubwa sana wa kupambana na saratani au kansa katika mwili wa binadamu. Tunasema kwamba beta carotenes inapoingia pia katika mwili wa binadamu hubadilika na kuwa vitamini A, ambapo ina uwezo mkubwa sana wa kupambana na magonjwa mbalimbali ambayo yanaweza kutusumbua katika miili yetu. Na mfano wa mboga hizi ni pamoja na embe, orange, jamii za machungwa pia, maboga, apricot na kadhalika. Na kundi lingine la nne la vyakula ni vyakula vyenye rangi ya njano, yani yellow. Hizi rangi mara nyingi hutokana na carotenoids kama vile lutein ambazo zinapatikana pia kwenye mahindi lishe, yani corn. Carotenoids ni antioxidant ambao ni nzuri sana kwa kulinda retina katika macho na husaidia mtu kuona vizuri. Mara nyingi hata mboga kama spinach huwa na lutein ingawa sio ya njano. Hii ni kutokana na kuwepo cha nikiwiti, lakini ina lutein kwa kiasi kikubwa sana. Flavonoids pia ambao mara nyingi hupatikana kwenye apple, mara nyingi huwa kama phytochemicals au antioxidant ambao ni kubwa sana kitiba katika mwili wa binadamu. Mara nyingi hizi flavonoids hupambana na magonjwa ambayo ni hatari kama stroke au kuparalyze, lakini pia hupambana na magonjwa kama thrombosis katika mwili wa binadamu na pia hupambana na magonjwa kama pressure. Mfano wa vyakula ambavyo vinaingia katika kundi hili ni pamoja na vitunguu, vitunguu aina zote, vitunguu maji, vitunguu swaumu, lakini pia apples, tufaa tunaita kwa Kiswahili. Na kundi la tano ni vyakula vyenye rangi ya purple. Mara nyingi hizi rangi hutokana na phytochemicals kama anthocyanins pamoja na antioxidants kwa kiasi kikubwa sana, ambazo hufanya damu kusafiri vizuri katika mwili wa binadamu, tunaita blood circulation katika capillaries ndogo ndogo, veins ndogo ndogo, unaona, pamoja na arteries ndogo ndogo. Hivyo basi huondoa kitu kinachoitwa blood clots na kutowepo uvundo katika damu, na si rahisi mtu kupata magonjwa ya stroke. Kwa hivyo tunapokula vyakula vyenye rangi ya purple tunapata faida kubwa sana. Katika kundi hili tunaweza tukapata vyakula kama grapes, blueberries, hizo eggplants. Eggplants tunaita ni biringanya. Kwa hivyo tunapokula vyakula vyenye rangi ya purple ambavyo ni natural, ambavyo ni vya asili, basi tunaweza tukapata kitu kinachoitwa anthocyanins ambao ni very very antioxidant, ambao ni kubwa sana katika mwili wa binadamu. Na kundi lingine la vyakula ni vyakula vyenye rangi ya uwekundu sana, tunaita deep red color. Mara nyingi vyakula hivi vina kinilishe ambao ni very very antioxidant na ni phytochemicals ambao ni nzuri sana kwa afya ya binadamu, tunaita anthocyanins, ambayo inataka kufanana na vyakula vyenye rangi ya kinilishe.
Mara nyingi ya purple.
Hii huweza kupambana na upungufu wa damu, inafanya kazi kama anti-anemic na hivyo kutuepusha na upungufu wa damu. Kasema katika kundi hili huingia vyakula kama red beet, yani viazi vyekundu, lakini pia vyakula kama makomamanga ambavyo tunaweza tukapata anthocyanins kwa kiasi kikubwa na hivyo kwenda kupambana magonjwa katika mwili wa binadamu. Kwa siku ya leo tunakuwa tunaangalia umuhimu wa rangi kutokana na vyakula tunavyokula kila siku. Tumeona kwamba kuna vyakula ambavyo vina rangi ambavyo sio vya asili, tunaita artificial coloring, lakini pia tumeona kundi lingine la pili ambapo kuna vyakula vyenye rangi vya asili ambavyo ni natural colors. Ni vizuri tukapambanua pale tunapotumia vyakula hivi ambavyo vimetoka viwandani na vyakula vya asili ambavyo vinatokana na mimea, tunapata kitu gani? Utofauti na kuwa ni nini? Asante na ubarikiwe sana.